Ujumbe wetu unaitwa kuviondoa vizuizi vya kichawi. Tumeita kuviondoa vizuizi vya kichawi, ila Jumapili hii patakuwa patashika hapa ndani. Haleluya. Wow. Na kuelezea baadaye kule mbele. Kuviondoa vizuizi vya kichawi, kwamba tulijifunza kwamba mtu anaweza akazuiliwa na viko vizuizi ambavyo vinaweza vikazuia maisha ya mtu. Kwanza tukaangalia maisha ya mtu ni hatua kwa hatua, na kila kitu kinaenda hatua kwa hatua, na baadaye kikimaliza hatua hiyo kinaenda kinakuwa, kinaongezeka. Nikatoa mfano wa kanisa letu sisi la Bonde la Uponyaji hapa. Wakati tunaanza, tulianza kwenye mti. Baadaye tukaenda kutoka kwenye mti tukasogea hao, tukaingia kwenye kama banda banda hivi la makuti. Tuko kwenye makuti, tukaanza kuabudu ndani ya makuti. Na tulikuwa tuna uwezo wa kununua mbao. Kwa hiyo tulitafuta mianzi. Mianzi ile tukaweka, ndio ikawa kama kenchi. Ni kama utoto fulani unaendelea hapo. Lakini zilikuwa ni hatua za kuelekea huku tulikofika sasa. Ile kenchi ikawa sasa, ile mianzi na mtindo fulani wa kwamba inapokuwa kwa muda mrefu inakuwa inatoa unga kama imekauka. Sasa ile mianzi ilipokuwa pale juu, siku na ubiri na ubiri likabogoyoka pale, unga ukadondoka pu. Na ile ikazuka kwamba mchungaji Pastor Kevi madhabahuni pake anaunga, anaombea watu kwa kutumia unga. Kumbe ni unga wa kutoka kwenye mnanili. Unajua watu hawana dogo, kila nani anatafutia hiyo hiyo aianzie. Kwa hiyo ikasambaa, lakini ulikuwa ni unga ambao umetoka kwenye mwanzi kwa sababu ya hali yetu ya ukame ambao tulianzia. Na kule juu tuliweka kama lisaufeti fulani, lakini lile linatulinda sana wakati wa jua, wakati wa mvua kama kawaida inaingia. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha fulani ya huduma ya ukame, umaskini wa ajabu sana. Lakini ilikuwa ndo hatua. Vyombo vya mziki tulikuwa tunatumia sabufa ya Mama Kevi. Ilikuwa ndogo ndogo tu, sio sasa saizi zimekuwa masabufa makubwa, kalikuwa kadogo dogo tu. Kwa tunatumia vispika vidogo tu. Tunatumia hapa haleluya na connect pale haleluya. Nyimbo tulikuwa hatuimbi hivi. Tulikuwa tunachukua nyimbo za kina Angela Chibalonza, tuna play, tunaanza kufuata kile kinachoimbwa na sisi tunaimba humo humo. Ibada. Mvua ikinyesha tunakimbia washirika, wakati mwingine tunaenda kukaa ndani sebleni kwa Mama Kevi. Kwa hiyo maisha ya huduma yalikuwa kama yana hatua fulani ya huzuni. Kaenda viti vya kukaa, tulikuwa tuna uwezo wa kumiliki viti. Kwa hiyo tulikuwa tunanunua, tunachukua kuna mambao, unachukua dumu la Mama Kevi la maji la ndani, unaweka upande ule, unaweka upande ule, alafu katikati tunaweka libao, alafu watu ndio wanakaa haleluya. Alafu pale nikisimama nasema haleluya, hapa tutakuwa watu wengi. Ukinikuta wakati ule nasema tutakuwa na watu wengi, unakataa. Kwa ukinikuta wakati ule nasema haleluya, hapa patakuwa pana watu wengi. Haleluya, haleluya. Watu amen. Songa mbele. Baadaye Mungu akatupa neema, tukapata miti. Tukaweka miti. Sio mirunda, tukakata mti kwa mama yangu mmoja, mama mkubwa tunamuita Mama Nyanje. Kata miti tukasimika. Siku hiyo tukamwajiri fundi. Fundi ambaye tulimwajiri ni fundi wa kushona yale Yale makuti. Kamwajiri fundi kushona makuti, akasema kila kuti shingapi? Tukampa. Siku hiyo tunashona makuti hapo Tanzania tunaweka mabati. Amani tuko nayo kweli kweli, ni hatua ndogo. Naenda baadaye hao Mungu akatusaidia. Ukiangalia madhabahuni, uwezo wa mapambo ya gharama hiyo mamilioni huko kuweka hivyo ilikuwa haipo. Tulikuwa tuna mapazia na shuka, yale mashuka yale ya kopa yale. Kwa hapo katikati tuna shuka moja la kopa, pembeni kule kuna mapazia ya ndani. Kikuta hapa, haleluya. Meza yenyewe hiyo imechimbiwa nanili hapo, na huko umechimbiwa, na huko tumechimbia, tumevingirishia shuka. Meza ya kuhubiria haibebeki hiyo kwa sababu imechimbiwa. Kwa haleluya. Ndio maana mimi mtu anayekata tamaa nikimwangalia na naathirika kidogo. Sasa unakata tamaa, hadi njia ipo tu. Ni ukiweka tu nia. Waswahili wanatumia neno, wanasema penye nia pana njia. Sisi mazingira sio kwamba tumeanzia hivi, magumu magumu sana. Basi inaenda huduma inaenda inasonga mbele na kufundisha kuviondoa vizuizi. Ila nataka nikwambie maisha ni hatua kwa hatua. Yako hivyo hivyo, hatua kwa hatua. Baadaye hao tukaendelea songa mbele. Kanisa ikaenda. Baadaye ile miti tukawa tumeichoka ile. Kwa sababu mingine imekunja, mingine imekaa hivi, tukasema tununue milunda ili tupaue bati. Mmoja akatokea kwa ajili ya bati. Akatokea muumini mmoja mzuri sana. Akaniambia, baba, mimi mchungaji naenda kuweka hati yangu ya kiwanja kwenye duka la vifaa vya ujenzi. Naenda kuweka pale, tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, tulete bati. Nikamwambia sawa. Kweli akaenda kwenye duka la vifaa vya ujenzi akaweka hati yake ya nyumba. Sasa ulipaji ule ni mdogo sana. Tunalipa, kuna siku hatulipi, kuna siku tunalipa. Sasa kuna kipindi ambacho sasa hela hamna. Pambana, hela hamna. Ukienda kwenye sadaka hamna. Ukiwaambia watu nanilia hamna, pagumu. Tukakwama kulipa deni kule. Yule mwenye deni akaanza kule, yuko mgeni na ni muumini. Akata hali ameshadhurika huko ndani, amechukizwa. Akaenda kule, bana ya mchungaji Kevi tapeli. Tapeli. Anatapeli, ni tapeli tu. Anatapeli kiwanja, anatapeli hati yangu ya kiwanja. Tapeli. Niliposikia hivyo kawajaza watu kule, mimi nikaondoka nikafika mpaka pale. Aliponiona yule mama akanirukia, akanikaba. Na kufundisha maisha ni hatua kwa hatua. Unanielewa? Tapeli huyo hapa. Sasa nilikuwa na waumini wangu pale. Wakasema, wewe mwache baba yetu, mwache baba yetu. Baadaye nikaondoka pale. Kweli tukaenda, kazi ya Mungu inaenda. Kumbuka ni kazi ya Mungu. Ila Mungu anaipeleka hatua kwa hatua. Kama kazi ya Mungu inaenda hatua kwa hatua, sembuse wewe ambaye sio kazi ya Mungu hapo. Mwangalie jirani yako sio, mwambie kama kazi ya Mungu inapelekwa hatua kwa hatua, sembuse mambo yako ya nyumbani mwako. Kwa kaenda hivyo bado mkiki mkiki. Sio kana kwamba Mungu alikuwa haoni, anaona. Lakini ni moja ya hatua ili uende kule. Baadaye hao tukaenda, Mungu akasaidia, tukamaliza lile deni, tukaenda na kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini wakati tumepaua zile bati tumeweka hapo juu, wachungaji wakaibuka. Freemason yule. Mbona mara moja hawajui kwamba juzi juzi nimetoka kukabwa, ndio zile bati. Freemason. Ndio maana watu, nyinyi watu nyinyi mna maneno nyinyi, ila Mungu analo neno.
Ukisikiliza watu unakwama, ukimsikiliza Mungu utaenda mbali zaidi. Kaenda baadaye. Kwa hiyo tukawa tunasonga mbele, Mungu ni mwema. Baadaye maisha ni hatua kwa hatua. Tukatoka hiyo hatua, Mungu akatupa tena neema tena, tukaongezeka. Tukasema sasa kukaa kwenye makuti pembeni, juu tumeweka bati, tutoe na haya makuti tuweke bati. Kwa tukawa tunaweka kidogo kidogo. Bati, tunaweka bati. Upande huu tukaweka signboard. Upande wote, alafu tukaandika bonde la uponyaji. Upande ukiingilia, pa kuingilia pazuri, unaona sasa bonde la uponyaji tumeweka signboard. Na signboard hatujaweka kama kanisa, ni mshirika alinunua signboard zake akazipaua hapo baba hapo, tukachora. Yule mshirika hapa kanisani akawa na vituko fulani. Alikuwa amevalisha pete binti yangu mmoja hapa ndani. Jumapili nikasimama kanisani nikamfukuza kanisani. Nilipomfukuza akakasirika. Alipokasirika na kuja kutoa signboard, nikamwambia wai chap chap, njoo utoe. Hatua kwa hatua. Katika kila hatua ambazo tunaenda ni kweli kuna vita. Kila hatua ambayo unaitaka ina vita. Na yoyote ambaye yuko pale, ndio maana usitamani umaarufu wa mtu kabla hujajua alianzia wapi mpaka amekuwa mtu maarufu pale. Usiseme hey, yuko mbali, mbali, mbali. Anashika hela, ana hela yule, ana hela. Kabla ana hela hizi ilikuwa ni issue kuzikamata. Kaandaa huyo, tunasonga mbele, maisha huduma inaendelea, inaongezeka. Upinzani mwingi kwenye hizi hatua zote, wa kukupiga mawe, wa kukugeuka, usaliti. Maisha ni hatua kwa hatua, lakini katika yote hayo yule azuiaye lazima aondoke ili tufike. Haleluya. Kwa mambo yako tu unakuta una changamoto hii tu, yanainuka hapa, nainuka hapa, unakuta hapa, mara hapa, mara changamoto, mara watoto wako wenyewe kukuasi, watoto, lakini yote hiyo tunaelekea Kanaani. Kwa hiyo iko hatua kwa hatua. Shetani anatafuta namna ya kujeruhi, atajeruhi hivi, atajeruhi hivi, hatua kwa hatua. Siku moja ilikuwa ni mara tumeandaa mkesha mmoja mkubwa sana. Ule mkesha ni mkubwa mno. Yaani kwenye kapu mle hata kupokea hela mle kwenye kapu ni ngumu yani. Sadaka ambazo ziko zinaingia pale kwenye kapu hamna. Hamna sadaka ya. Hata kuendelea maendeleo makubwa kwenye huduma hayaendi. Hata kupata tu viti, kupata vyombo napo ni issue. Siku tukaandaa mkesha mmoja mkubwa sana. Tulipoandaa mkesha mkubwa wa uponyaji, wakati tumeandaa huo mkesha mkubwa wa uponyaji, kuna dada mmoja alikuja hapa kanisani. Yeye ni mwathirika. Yule dada ni mwathirika, alipoingia hapa kanisani akaja amejichokea, akawa amejilaza pembeni. Ule mkesha unaendelea, unaendelea. Mwenzake anamgusa yule dada. Kumbe yule dada akajifia muda hapo. Kafia humo humo hapa hapa kanisani. Kafa pale. Mimi kunaendelea na mkesha, haleluya, haleluya. Mama Kevi, mamangu sasa mzazi akaja kunitonya. Baba, pastor, humu ndani kuna hatari. Naambia nini? Hapo hapo watu wanaomba hapo katika jina la Yesu, kila mtu yuko anapiga. Sasa, kuna dada, yule dada mgonjwa, kafia pale nyuma. Hakuna mtu anayejua zaidi ya huyo ambaye yuko naye. Nikasema, Sasa hapo nawaza hapo tunafanyeje? Baadaye ikabidi nichukue mic sasa kwa yule aliyekuwa anaongoza maombi. Pokonya mic hapo, haleluya. Nikasema haleluya. Amen. Sasa kuna mtu kafa pale nyuma. Kuna wengine walilaza watoto wao chini wakawabeba. Sasa kulikuwa kuna makuti. Watu hawapiti mlangoni, wanapita kwenye kuti. Kuti ile wanalifanya tu pa. Nyumba ya Bwana imegeuka, imekuwa ni nini? Nyumba ya maiti. Nikasema tumbebe yule mtu, mlete hapa. Tukamleta.
Weka laza madhabahuni, omba, omba. Tunampitia kama tunamkalisha hivi, hamna omba shule. Fanya hii, omba, omba, omba. Fufuka, amka. Piga maombi kisawasawa, omba katika Yesu, katika kila hatua unayotaka kwenda, vita vipo, vizuizi vipo, lakini katika yote ushindi ni upo mkubwa kuliko kushindwa. Ila ipo, yani ipo. Usimfurahie mtu tu yuko pale, lakini hujui amepita wapi, amekumbana na mambo gani. Kama Pastor Kevi huku ndani amekumbana na mambo mengi sana, kwa anavyokwenda mengi mno. Baadaye huyo anza kumuomba, njoo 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 njoo. Alikuwa anaitwa Doli, njoo Doli, Doli njoo. Doli, amka amka, tunaweka uhai, amka, omba. Watu wametoka nje, ilikuwa ni kama kwenye saa 8 hivi usiku. Watu wote wametoka nje, wamebaki kwa chache, wale makamanda wale majasusi ya mbinguni machache. Wengine washatoka nje, wameshika watoto wao. Wale wanaomfahamu Doli wanalia. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wa aina kama tatu. Aina ya kwanza wanaolia, aina ya pili waliokimbia kwa sababu ni nyumba ya maiti, wako nje. Aina ya tatu ni majasusi, walikuwa waombaji. Sasa wanalazimisha, amka, omba, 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 amka, amka, Doli, njoo Doli, omba kisawa sawa. Baada ya kuomba sana, yule binti akaamka. Akaamka. Alipoamka kawa ndo ngazi ya kupanda kwenda tena kwenye maelfu ya watu, ikaanza kuenea. Mchungaji amemfufua mtu. Kaja kama amemfufua, tumepiga maombi, mkesha ulikuwa hatari ule mkesha hatari, kila mtu anauelezea mkesha. Jumapili tukajaa hapa ndani kwa sababu ya mkesha ule. Kumbe nilikuwa ni tangazo, lakini limetutoa jasho. Unaona hatua, lakini Mungu katika yale akatupa tena hatua. Tukaanza kwenda, huduma inakwenda, kushtakiwa humo, pelekwa serikali za mitaa, kushtakiwa kwamba anapiga kelele, kutuhumiwa mengine na mengine. Lakini Mungu napo akawa mwema. Ni hatua. Kutoka ile hatua baadaye ndo tumeanza sasa tujenge. Na kujenga, ile sura ya kujenga ipo kwa sababu tayari sasa Mungu ameanza kututoa mahala, ametupeleka mahala. Kaanza kujenga hao. Kwenda kujenga ndo mpaka sasa. Lakini ukituangalia kuna hatua tuliotokea. Hatukuanza hivi, ila mwanzo ulikuwa ni mgumu sana. Mwanzo ulikuwa ni mwanzo mgumu sana. Lakini wakati tunakwenda, kwa kweli Mungu alikuwa ni mwema. Mpaka saa hii tuko na wewe, Mungu ni mwema sana. Haleluya. Maisha ni hatua kwa hatua. Mafanikio ni hatua kwa hatua. Mungu anainua watu hatua kwa hatua. Unaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, na kwenda mpaka pale ambapo Mungu amepakusudia. Unakwenda. Leo hii Mungu ametupeleka, tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Leo hii tuna familia kubwa Bonde la Uponyaji. Na walioanza ndani ya Bonde la Uponyaji huko tulianza kama tuko saba. Saba kwa niaba ya familia. Na walio nje, waliotoka nje walikuwa ni wawili. Na hao wawili mmoja akaacha kuja. Kwa hiyo tukabaki na mshirika mmoja wa nje. Kwa hiyo tukawa tumepungua tuko sita. Lakini kazi ya Mungu inakwenda. Leo Mungu ametupeleka mbali. Hatutegemei kuja kurudi kuwa saba au sita. Hatutegemei. Hatutegemei kama kuna siku tutakuwa kwenye makuti. Hatutegemei. Hatutegemei kama kuna siku tutarudi kwenye mabati. Hatutegemei. Haipo. Mpaka Pastor Kelvin anarudi mbinguni. Haipo. Hatutegemei kama kuna siku tutashuka sana kanisani tutarudi saba. Hiyo kitu haipo. Haipo mpaka narudi mbinguni. Haipo. Haiji kutokea na haijazaliwa hiyo siku. Umeona? Ni mbele kwa mbele. Ikitokea Lakini haitokei hapa kwa lolote lile, haitokei. Ukijikuta uko kwenye nafasi ya juu alafu ghafla umeshuka tu chini, ina maana kuna namna hapo. Ukijikuta miaka nenda rudi uko pale pale, hakuna hatua yoyote inayotokea, uko pale pale, kuna shida hapo. Kwa nini uwe pale pale? Kwa nini usipige hatua? Miaka inaenda uko chumba kimoja kile kile, miaka inaenda uko chumba na sebule pale pale, miaka inaenda hujapiga hatua. Maisha ni hatua kwa hatua. Kuto kupiga hatua ni kudhihirisha wazi kuna namna ya kizuizi kinachokuzuia kwenda mbele zaidi, kwa sababu maisha ni hatua kwa hatua. Ukijiona upige hatua, huko pale pale, chumba kimoja, huko pale pale, miaka inazunguka inakwenda, huko pale pale, miaka inaenda huko pale pale, alafu hakuna hatua inayotokea, ni kwamba pana shida hapo. Ni lazima uamke sasa. Utakapoamka utauona wema wa Bwana juu yako na Mungu atakusaidia kwenda mbele zaidi. Danieli alipovisoma vitabu akajua wakati wa kujiliwa na kutoka utumwani umewadia. Lakini alipovisoma vitabu, baada ya kujua huu ndio wakati wa sisi kutoka utumwani, ndipo Danieli akaamua sasa kuingia kwenye maombi ya kufunga ili atoke pale waende kwenye nchi ya ahadi. Na mimi natangaza, chukua hatua, hakuna mtu kubaki pale pale. Kila mmoja achukue hatua ya kwenda ng'ambo nyingine. Usikubaliane na hali ulionayo kusema unajua yote ni mipango ya Mungu. Kuna wanaoweza wakazuia mtu asiende kwenye daraja lingine. Leo tunawafyatua ili wewe uende kwenye daraja unaotakiwa. Anayenielewa sema napenya. Na leo umefunga, sema tena napenya. Sema nataka niwe yule aliyepangwa na Mungu kuwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Uwe yule aliyepangwa na Mungu kuwa. Unanielewa mwana wa Mungu? Sema ameni. Kule kubaki pale pale kwa nini ubaki pale? Kwa nini uwe na maswali? Kwa nini baki pale au kwa nini nimeshuka? Kwa nini baki pale? Kwa nini nashuka? Kwa nini baki pale? Kwa nini nashuka? Wenzangu wanapanda, mimi nashuka. Wenzangu wanaenda mbali, mimi nashuka. Wenzangu wanasogea, mimi nashuka. Wenzangu wanamiliki viwanja, mimi sina. Wenzangu wanajenga, mimi niko pale pale. Wenzangu wanasonga mbele, mimi niko pale pale. Wenzangu wana biashara, mimi niko pale. Aliyezuia usipige hatua, leo tunamng'oa kwenye njia yako ili upige hatua kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema lizuialo lipo hata litakapoondolewa. Leo natangaza linalozuia liondolewe ili mwanamke na mwanaume apige hatua. Nasema piga hatua. Sema nakataa kuwa pale pale, nataka kwenda hatua nyingine zaidi. Naelewa kubaki pale pale ni hatari, lazima uende hatua. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Hatua inaponyamaza mojawapo unashtuka, kwa nini pale pale? Kwa nini niwe pale pale? Miaka inaenda niko pale pale. Miaka inaenda niko pale pale. Miaka inaenda niko pale pale. Miaka inaenda bado pale pale. Mwaka wa kwanza pale, wa pili pale, wa tatu pale, wa nne pale, wa tano pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa ndani tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Hapana. Mimi nafanya biashara za watu tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapana. Mimi niko hapana. Nasema leo kwenye ulimwengu wa roho, piga kelele, sema hapana. Nataka nipige hatua. Kuna vitu kataa. Ukijikuta utabaki hapo hapo mheshimiwa. Kuna vitu kataa. Anasema Danieli alipovisoma vitabu akajua majira ya kujiliwa yamefika, tena tumepitwa na hayo majira. Akashtuka, kumbe huu mwaka tunaendelea kuwa utumwani, kumbe hatukustahili. Ilitakiwa tangu mwaka wa 2022 tuwe tayari tumetoka utumwani. Leo 2025 bado tunaendelea kutumikia. Hapana, ndipo roho yake ikaamka. Na mimi nasema roho yako iamke, uanze kuwaza sasa kupiga hatua. Sema nakataa kuwa pale pale. Na kuna mambo ukiyakatalia yanakaa mbali. Kuna mambo ukisema nakataa kuwa pale pale, Mungu anakupa hatua moja zaidi. Kuna hatua lazima ukatae kubaki pale pale. Nataka nipige hatua.
Kwa niko pale pale, miaka inaenda niko pale pale tu, miaka inaenda niko pale pale tu, miaka inaenda nasodolewa tu. Yaani mimi ni kusodolewa tu. No. Kuna wakati unaweka mgomo. Namna ya kuweka mgomo ya kwanza ni kuwa na bidii kwenye mambo ya Mungu ili akuwezeshe kufanikiwa. Namna ya pili ya kuweka mgomo ni kusema sili wala sinywi mpaka hapa nimechomoka. Namna ya tatu ya kuweka mgomo ni kwamba naamua natumia hata dhabihu zangu, sadaka zangu ili niweze kutoka nilipo. Kama hujafanya hayo mambo ukabaki uko pale pale, utaendelea pale pale, miaka inazidi kwenda, utajikuta utafia kwenye nyumba ya kupanga, na utajikuta maisha yako yatakuwa hapo hapo, na utajikuta uko pale pale, ni mtu wa kusombwa sombwa tu, ni kama tambala la deki. Lazima kwanza uamue kwamba hapa nataka kuchomoka, nataka kwenda hatua nyingine zaidi. Ukiweka mfumo huo na ukajiwekeza kwenye haya mambo matatu, la kwanza kabisa ukawa na bidii sana kwenye mambo ya Mungu ili Mungu akuwezeshe kushinda na kupiga hatua. La pili, ukawa kabisa umezamilia, nafunga, naingia kwenye mifungo ili nipate mwafaka wa hili nililonalo. La tatu, kuna namna ya sadaka zako, dhabihu zako unaziwekeza kwa Mungu ili zikuvushe. Ukiyafanya haya mambo matatu, mwana wa Mungu, hautabaki pale pale ulipo. Hata Pastor Kevi ameyafanya hayo, ndio maana hajabaki pale pale alipo. Leo hii amepiga hatua, na wewe ukiwa ndani yake umepiga hatua. Leo hii tunakwenda mega church. Anayenielewa sema amen kubwa. Gonga na jirani yako, mwambie zamilia kupiga hatua. Mwangalie na usoni, mwambie zamilia kupiga hatua. Mwambie usipoangalia utakwama hapo hapo. Hapo hapo. Usipoangalia maisha yako yatakuwa pale pale, usogei. Kwa sababu kuna vitu hujadhamiria, unaweka kabisa, naamua sasa mimi na Mungu. Mungu sasa ndio uwe msaada wangu. Kwa sababu umesema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawatua. Mungu nakuja na mzigo wangu. Mungu nasogea sasa, mimi na wewe, wewe na mimi sasa. Nakwenda mimi na Mungu na Mungu na mimi sasa. Nataka kama Mungu aishivyo, na miliki bajaji kama wanavyomiliki wengine, na miliki magari kama wanavyomiliki wengine. Ukijiwekea hivyo mkazo huo, mbingu zitafunguka kwa ajili yako, na malaika katika zamu zao watakuja kwenye maisha yako ili kukutoa mahala ulipo na kukupeleka mahala unapotakiwa kwenda. Anayenielewa aseme amina. Piga hatua, nenda hatua nyingine. Kuna vitu mwana wa Mungu usikubaliane navyo. Ukikubaliana navyo utabaki pale pale na utajikuta unafeli hapo, utabaki hapo, unazungukia hapo hapo hapo, kwa sababu kuna mambo hujaamua. Sasa kuna mambo weka. Kweli sasa nimeamua kutafuta pesa sasa. Sasa nimeamua kujishughulisha kufanya biashara. Biashara bila Mungu hamna kitu. Yaani anayetusaidia ni Mungu. Ni kweli, tumia bidii, fanya kazi, lakini Mungu awe wa kwanza. Mungu ndo awe ilizi yako katika mafanikio yako. Umenielewa? Biashara, maendeleo bila Mungu utazima tu saa yoyote. Maendeleo ili uwe na maendeleo makubwa, Mungu kwanza. Bila Mungu, hata wale washirikina wana maganga yao ya kienyeji wanayatumia ili kufanikisha mambo yao. Wana wachawi wao wa kienyeji wanawatumia ili kufanikisha ndoto zao. Wewe huna mganga, wewe huna hilizi, wewe huna matambiko, wewe huna likaburi la kwenda kulisujudia, wewe huna mwanadamu wa kwenda kumwabudu. Wewe ulichonacho ni jina la Yesu. Sasa likamate kisawasawa ili liweze kukushindia pale unapohitaji likushindie. Anayenielewa aseme amina. Jina la Yesu likushindie kwa jina la Yesu Kristo. Anayenielewa aseme ameni kubwa. Jina la Yesu likushindie kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wamevaa mailizi kwenye viuno, wengine kwenye mabega yao, wamejifunga mailizi kwenye mikono yao, wengine mpaka kwenye pochi zao za pesa wamewekeza ilizi. Sisi hatuna ilizi wala madawa. Sisi tulicho nacho ni jina lipitalo majina yote. Sisi tulicho nacho ni jina lipitalo majina yote. Na ili jina hili lisimame pamoja na wewe, lazima mambo matatu ya kuhusu. La kwanza, uwe na bidii kwenye mambo ya Mungu. La pili, amua kabisa kabisa kabisa, yani kabisa kabisa, uwe na mifungo ambayo unakwenda nayo mfululizo. Wewe konda kwa muda, lakini mbele utanenepa tu, maana unaitengeneza baraka ya baadaye. Ninatangaza hatua iliyosimama leo, mwanamke na mwanaume apige Hatua. Nasema piga hatua. Kataa kuwa mtumwa. Kataa kubaki pale pale. Kataa kuwa yule yule. Goma kuwa yule yule. Wakati sisi tunaanza bonde uponyaji, cha kwanza kabisa mimi Pastor Kevi, mimi nilikataa kuwa pale pale. Na wewe unavyokuja mwanafamilia, unapozaliwa sasa, na wewe akili yako inakataa kuwa pale pale. Ila mimi ningekuwa tu na akili kwamba aka ndo kanisa aka, afu nikaenjoy tu hapa. Yaani kama hapa tu. Sasa haleluya. Hapa hapa tuna kwaya. Wakiinuka kwaya, wameinuka kwaya wote vinabaki viti. Kwaya wote wameinuka, wana kwaya wanaanza kucheza, tunamchezea Yesu. Hapa vimebaki viti. Ikiinuka bodi ya kanisa, kila mtu kiongozi hapo, vinabaki viti. Anayeongoza yuko wapi na anayeongoza yuko wapi haijulikani. Wako hapo. Mimi hayo niligoma. Mimi niligoma. Mimi nikasema mpaka kule, na sio kule tu, mpaka kule, na sio kule tu, mpaka kule. Kuna mtu mwingine akija akiangalia sasa, mbona kanisa kubwa sana? Mimi nasema hapa mbona dogo. Kuna sehemu tunakwenda hapa padogo hapa. Hapa. Ila mimi ningerizika na wewe ungerizika. Mimi nimegoma kurizika na wewe umegoma kurizika. Naona jikuta ukiingia tu naona kuwa mfuasi wa kutokurizika. Kwa nini huyu amegoma kurizika huyu? Hapa padogo, hapa padogo, hapa padogo. Hapa sasa tunajenga ile ofisi hapo nyuma. Lakini pamoja na kwamba tunajenga ile ofisi, unawaza, hey, nafasi kama anakula nyingi. Yote kutoka ule mpaka kule. Ile ofisi. Lakini kwa sababu ya aina ya mega church ambayo tunaenda kuitumikia, inahitaji ipate ofisi kubwa. Sasa ili ipate ofisi kubwa lazima na ile ofisi iwe na protocol zake kule ndani. Ili lazima iwe na mifumo yake. Kwa kule tunakoelekea lazima kufanyike hivi. Kwa hiyo unagoma, akili inagoma. Na mimi nasema akili yako igome. Goma. Goma kubaki hapo hapo kwenye umaskini. Ng'ang'ana kupiga hatua. Mambo matatu yasimamie ili Mungu akusaidie katika hayo mambo matatu. Na utajiona utawini tu kwa jina la Yesu. Ninaifungua njia yako iwe imenyoka kwa jina la Yesu. Naifungua njia yako iwe imenyoka kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila kizuizi kinachonizuia kupiga hatua na kila yoyote anayepambana na mimi kunishusha kwenye eneo langu, leo namsambaratisha. Achia umiliki wangu, achia hatua zangu, hautazinyamazisha. Anayenyamazisha hatua zangu, anayeziwekea uzito hatua zangu, naweka wepesi kwenye hatua zangu, naweka wepesi. Sema naweka wepesi kwenye hatua zangu. Sema najiwekea wepesi, napanda wepesi kwenye hatua zangu naziwekea wepesi. Weka wepesi kwenye hatua zako, naweka wepesi kwenye hatua zangu, hatua zangu naziwekea wepesi, naweka wepesi. Hatua ya kumiliki naiwekea wepesi, hatua ya ushindi naiwekea wepesi, naweka wepesi, weka wepesi, weka wepesi sasa kwa damu ya Yesu, naweka wepesi. Leo wewe umefunga, hebu tangaza wepesi. Hatua zangu naziwekea wepesi, hatua ya biashara naiwekea wepesi, hatua ya ndoa naiwekea wepesi, hatua ninayoitaka naiwekea wepesi. Naondoa adui anayeniwekea uzito katika kufanikiwa, anayeniwekea upinzani katika kuinuka. Kwa damu ya Yesu naweka wepesi, naweka wepesi, naweka wepesi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa adui anayeweka uzito, anayeweka uzito leo kwa damu ya Yesu naweka wepesi. Hebu tangaza wepesi, hatua zangu ziwe nyepesi, hatua za kuelekea kumiliki kwangu ziwe nyepesi. Anayezuia hatua zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, aliyefunga hatua zangu, hatua ya biashara, hatua ya kazi, hatua ya ndoa, hatua ya mafanikio, anayezuia, anayeweka upinzani, leo naweka wepesi kwenye biashara, wepesi kwenye kazi, wepesi kwenye ndoa, wepesi kwenye lolote ninalofanya. Linaondoa roho ya uzito, linaondoa upinzani. Rabasatatata, naweka wepesi ni saa yangu ya kumiliki, naweka wepesi, naweka wepesi. Nyota yangu ing'ae kwa wepesi, iende mbali kwa wepesi, naweka wepesi. Omba sasa, tamka mwenyewe kwa kinywa chako. Rakaparamashete rabasatatata, mambo yangu Zuia, hakuna atakayenipinga, hakuna atakayekaa mbele yangu kwa damu ya Yesu. Rabasatata, naweka wepesi hatua zangu, naziwekea wepesi. Weka wepesi sasa, weka wepesi sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, napanda wepesi, na izima roho ya adui, na iharibu roho ya upinzani kwa damu ya Yesu. Naweka wepesi, wepesi unitangulie, wepesi unitangulie kwenye yote ninayofanya, kwenye maendeleo yangu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ajira, mahala popote leo naweka wepesi. Hebu zungumza na roho ya wepesi iende mbele yako. Rabashatata yedederebosapa yakaparamashetetete rakamana mama mama mama. Naweka roho ya wepesi iende juu yangu, iende juu yangu, iwe pamoja na mimi. Naweka wepesi, nakataa biashara yangu haitazima, kazi yangu haitazima. Anayeizima, anayeweka giza kwenye biashara, anayeweka giza kwenye ndoa, aliyenuia, aliyenuiza yale manuizo yaliyonuizwa kwenye biashara, leo nayaondoa, ondoa, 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 ondoa. Omba, omba mwana wa Mungu, omba we mwenyewe, tamka mwenyewe, usitamke kinyonge, tamka mwenyewe. Hebu tamka maneno hayo, kiri mwenyewe. Naweka wepesi, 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 wepesi. Naiondoa roho inayonizofisha, naweka wepesi. Rabasakata reketehekata rababababa shetetete reketehekata rabababa setete. Na waondoa adui wanaoniwekea uzito, naweka wepesi. Hebu tamka, sema napanda wepesi, wepesi kwenye njia zangu, wepesi kwenye mapito yangu, wepesi kwenye marango yangu, naweka wepesi. Sema roho ya uzito naiondoa, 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 naiondoa. Rabababa shatatata yeketehekata rabababa satatata yandakaparama shetetete. Yoyote anayeniwekea uzito, naweka wepesi wa kazi, wepesi wa biashara, wepesi wa ndoa, wepesi wa mahusiano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Liombe lile la kwako, liwekee wepesi sahi, wepesi, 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 na liwekee wepesi kwa damu ya Yesu. Hebu sema naachilia wepesi. Ningekuwa mimi ningepiga makofi mengi. Tamka kwa ushindi kabisa, sema jambo langu litaje. Sema limekuwa jepesi. Taja jambo langu, taja. Limekuwa jepesi. Rudia tena, jambo langu lipi? Limekuwa jepesi. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ukiona kuna hatua hujapiga, ujue kuna issue hapa. Kuna issue. Sikiliza sasa. Shetani anaweza akamzuia mtu asifike kule anakotakiwa akafika, akazuiliwa. Mungu Yesu Kristo anaweza akamfanya yule aliyezuiliwa afike kule anakotakiwa kufika. Anaweza. Kwa nini kama namtukuza shetani kama linaweza? Nataka ujue. Mtumishi wa Mungu anasema kwenye maandiko matakatifu, tusome kwenye kitabu hiki kitakatifu, nikuoneshe kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili mstari ule wa 18.
Imeandikwa, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Na mimi Paulo.
Na anasema ni nani huyo? Anajitambulisha.
Mimi Paulo.
Ni nani?
Paulo.
Tuanze upya, 1 2 3 ili kuingie.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Na mimi Paulo.
Naam, mimi Paulo.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na mara ya pili.
Na mara ya pili.
Na shetani akatuzuia.
Paulo, unazuiliwa na shetani. Sasa wewe Paulo unaweza kusema ni mtu tu wa kawaida. Paulo alikuwa nani? Paulo ni mtu ambaye siange nani wakati nisaidie pale, huyo mtu anayepiga kelele mwambie bwana, huko unaweza ukaambiwa aache kazi ikiwa sio swala la kazi ya Mungu. Mwambie apunguze hiyo moli ya ujenzi. Wow. Mwambie apunguze sauti yake bwana. Amen. Twende sasa. Paulo ameandika vitabu kwenye Biblia. Ameviandika vitabu vingi kwenye Biblia. Kitabu cha Waefeso ameandika Paulo. Ameandika vitabu hicho cha Wathesalonike ameandika Paulo. Ameandika vitabu vingi sana Paulo. Na kila aliyekuwa anaandika vitabu, nisikilize, alikuwa anaandika baada ya Roho Mtakatifu kumjia ndani yake, anapata ule ufunuo, anaandika. Kwa hiyo Paulo, kwa lugha nyingine, Paulo alikuwa ndani yake ana Roho Mtakatifu, akawa anaandika vitabu. Ni leo niseme, unajua jana nilitaka kuja kwako lakini shetani alinizuia. Mimi ndo niseme hivyo. Unaona kama kuna uzito? Unachoamini Pastor Kevi, hakuna mahala anazuiliwa. Kila mahala akipataka anaenda. Kwa sababu si unajua ana Mungu. Sasa Paulo anasema, mimi Paulo sipendi mkose kufahamu. Yaani sitaki kuwaficha bana. Haya mambo ya kufichana mimi sitaki. Mimi nataka niwaambie ukweli. Na nilitaka kuja kwenu, nilipanga safari ya kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili. Kila siku najiandaa, nilijiandaa jana nikaona nazuiliwa na shetani. Nikajiandaa tena kesho yake nikazuiliwa tena na shetani. Mimi Paulo, ila sipendi mkose kufahamu. Paulo, wewe uliandika vitabu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, leo wewe Paulo ushindwe kweli kabisa na shetani. Hii inaonesha wazi kwamba shetani anaweza akakuzuia wewe. Ana namna hizi ambazo shetani anazitumia kumzuia mtu. Sio kana kwamba shetani aliingia ndani ya Paulo akamzuia Paulo, shetani akiwa ndani ya Paulo. Hapana. Shetani ana namna ya kwanza. Shetani anaweza akakuzuia akiwa nje. Namna ya pili, shetani anaweza akakuzuia akiwa ndani. Shetani ana namna mbili za kuzuia mtu. Namna ya kwanza, anaweza akakuzuia akiwa ndani yako. Ndani yako ndio yule mtu aliyekuwa anakaa ng'ambo ya Wagerasi. Shetani alimzuia akiwa ndani. Anakaa ng'ambo ya Gerasi anajikatakata, kumbe yule ni nabii, kumbe yule ni mtumishi wa Mungu, kumbe yule ni mhubiri. Yuko ng'ambo ya Wagerasi, anakaa ng'ambo ya Wagerasi. Shetani amemzuia na kumpa njia nyingine akiwa ndani. Shetani anaweza akaingia ndani ya mtu kabisa, yani akakaa ndani ya mtu. Ndio yule mtu ambaye ukimwombea anapagaa kwa sababu mashetani yako ndani yake. Ndio yule mtu ukiomba kwa jina Yesu, vifungo toka, roho chafu toka, anadondoka. Shetani amemzuia akiwa ndani yake, kwamba pepo liko ndani. Ndio maana kuna mtu mwingine anasema mambo yangu mbona hayaendi, na nimeenda kwenye maombi naona tu anadondoka wenzangu, mbona mimi sidondoki, alafu mimi mambo yangu hayaendi. Kudondoka hakukuhakikishi kwamba ndio umefungwa sana. Kuto kudondoka hakukuhakikishi kwamba umefungwa sana. Vile unavyoona mambo yako hayasogei ni moja tu ya utatuzi wa kusema kwamba nimefungwa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine amefungwa na mashetani yakiwa ndani yake. Kuna mwingine amefungwa na mashetani yakiwa nje. Kama Paulo anasema, kwa hiyo ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu. Mara nyingi nalitaka kuja kwenu lakini shetani alinizuia. Anakuzuiaje shetani? Paulo, ina maana shetani aliingia ndani yako? Shetani alikuwa nje ya Paulo. Kwa anatumia vitu. Kwa mfano nataka kuondoka saizi, labda nikahubiri kichemchemi. Kinachoenda kutokea, labda nawasha gari, nageuza pancha, naenda tena kuhubiri, nashindwa. Nasema ngoja basi nitafute bodaboda. Mara ya pili nitafuta angalau msafiri, bodaboda haipo.
Nawaza naendeje na ni mbali. Kwa vitu ambavyo shetani alivitumia kuzuia kwa Paulo, alivitumia vitu vya nje. Shetani alinizuia, nilitaka nije kwenu, nilitaka kuandaa mkutano pale, lakini nikazuiliwa. Shetani akanizuia. Yamkini shetani aliingia kwa mtu akamtumia yule mtu, labda ni mwenyekiti wa mtaa, labda diwani, labda katibu, labda mtu fulani, akamtumia akamuingia, mzuie Pastor Kevi asiweke mkutano hapa. Kwa hapo tunasema shetani amekuzuia akiwa nje. Kwa nini anakuzuia akiwa nje? Kwa sababu wewe ni moto. Biblia inasema uwafanya malaika zake kuwa upepo, watumishi wake. Wewe ni mwali wa moto. Shetani yoyote aliye mwali wa moto haingii, kama kwako haingii, ila anadili na vile vitu vilivyokuzunguka. Leo tunavikomboa na vile vilivyokuzunguka viwe huru kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Nimekwambia Jumatano unaposema amina, neno hili halipai, linapenya mpaka kwenye mifupa na mpaka kwenye damu yako. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie shetani wakati mwingine haingii ndani yako, we ni mwali wa moto, ila anakaa nje. Wewe si anajua unanena kwa lugha, haingii hapo. Shetani aingie kwa Baba Debora, hawezi. Hawezi. Ndio maana unashangaa kuna wakati mwingine mambo yako hayaendi, lakini unaombea watu wengine wanafunguliwa. Sasa mbona lakini ya kwangu labda Mungu ndo ananijaribu. Hakujaribu. Wewe shetani amekuzuia akiwa nje, hajaingia ndani yako, anakuzuia akiwa. Unaweza ukawasaidia wengine, lakini ya kwako si hujayaona. Shetani kwa hiyo ya kwako ameyasimamia. Ndio utakapoingia sasa ukasema katika jina la Yesu, kila kizuizi chochote kilicho mbele yangu nakiangusha. Nikuoneshe tena kwenye kitabu kile cha Danieli. Danieli ile sura ya 10. Nikuoneshe Danieli. Danieli alipoingia kwenye maombi, anaomba, naonesha kwamba shetani anaweza akamzuia mtu akiwa nje. Nje. Ndio maana kuna wakati mtumishi wa Mungu anakuja kuomba katika jina Yesu, kwa damu ya mwana, anavitaja vyote ambavyo vyako vinakuhusu, lakini wala hata usianguke. Unaweza kusema mbona amevitaja, basi ndio ningejua moto ungepita ningesikia mtetemo. Yaani mbona ametaja vile vile, lakini mbona hata sisikii kusheke kama yule, kama yule. Wewe vimesemeshwa vilivyokuzuia viko nje. Pepo lililo ndani yako alijakana linakuacha unene na kwa lugha unanena rika parama saka parama mama, na una kiu ya maombi lakini mambo hayasogei. Unapiga maombi yote ya maombolezo ni wewe, ya toba ni wewe, ukisema ya hivi ni wewe, lakini vitu havisogei. Jioni ya leo kila kitu kisogee, kile kilichokwama kisogee kwa jina la Yesu. Tunampiga akiwa ndani, tunampiga akiwa nje. Umeelewa? Ukinisikiliza hapa vizuri utaelewa sasa kwamba tukuoneshe kwenye kitabu cha Danieli. Nikuoneshe namna ni shetani. Kitabu kile cha Danieli sura ya 10. Tuanzie mstari ule wa 10.
Imeandikwa, na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana,
Danieli, mtu unayependwa sana na Mungu.
yafahamu maneno nikwambiayo.
Danieli anafanya nini?
Anapendwa sana.
Anafanya nini wana wa Mungu?
Anapendwa sana.
Kwa lugha nyingine, anayependwa na Mungu si ndo ameokoka? Sijipige makofi anayependwa sana na Mungu. Haleluya. Mtu amfuata, Rajabu, mtu unayependwa sana na Mungu. Ameokoka. Mungu anampenda. Kwanza, yani malaika anakuja kwamba wewe Bwana Mungu anakulavu sana. Anaendelea, ni malaika.
Yafahamu maneno nikwambiayo,
Yafahamu maneno haya nikuambiayo.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Ndipo akaniambia usiogope. Tangu siku ile ya kwanza ulipoutia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza.
na kujinyenyekeza mbele za uso wa Mungu,
Danieli ni mwombaji, na kujinyenyekeza mbele za uso wa Mungu, maneno yako uliyopeleka mbele za Mungu.
maneno yako yalisikiwa,
Ndio Nasemaga uombe, usikae tu hivi, uombe. Maneno yako huwa yanasikiwa. Punga mikono hivi, maneno yako yanasikiwa. Unanielewa mwana wa Mungu? Maneno yako yanafanya nini? Yanasikiwa mbele za Mungu. Usikae tu, tamka maneno yako yanasikiwa. Guse jirani yako, mwambie maneno yako yanasikiwa. Mwambie acha mauchungu ulionayo. Mtingishe hivi. Tingisha huyo jirani. Tingisha sana, tingisha sana huyo mama mwenye kilemba hapa. Tingisha sana, mwambie maneno yako yanasikiwa. Unasikia? Haleluya. Maneno yako yanasikiwa, usijaze tu mauchungu maneno yako, peleka maneno hayo. Hayo maneno yapeleke mbele za Bwana, yanasikiwa mbele za Mungu. Anaendelea, anasema
Maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nami malaika amekuja kwa ajili gani?
Ya maneno yangu.
Kwa ajili ya uombaji wake, kwa ajili ya utakatifu wake, kwa ajili ya nini?
Maneno yangu. Maneno yangu. Maneno yangu.
Kwa ajili ya nini?
Maneno yangu.
Malaika wa Bwana aje kwenye maisha yako kwa ajili ya maneno yako. Nasema tena kwa ajili ya maneno yako. Nasema tena kwa ajili ya maneno yako. Sema nataka kupenya. Hayo ni maneno ya nani? Ya kwangu. Nataka kupenya. Na huyu malaika wa kupenyesha aje kwa ajili yangu, kwa ajili ya maneno yangu. Piga Bwana Yesu makofi. Big up sana.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
Alinipinga. Kunipinga ina maana alinizuia siku 21.
Bali tazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu mbele mbele, akaja kunisaidia.
Akaja kunisaidia.
Nami nikamwacha huko.
Nami nikamwacha huko.
Pamoja na mfalme wa Uajemi.
Amen. Sikiliza hii historia kidogo. Huyu ni Danieli. Alipovisoma vitabu akaona muda wa kujiliwa tayari umeshafika. Danieli kakaa kwanza, kaingia kwenye maombi ya siku 21. Anaomba ili Mungu awasaidie kuwatoa utumwani sasa. Wakati anaomba siku ya kwanza, kumbe siku ambayo amesema kesho naingia kwenye mfungo ili niweze kutoka utumwani. Mara ya kwanza nimekwambia kuna mambo mangapi? Matatu. La kwanza, uwe na bidii kwenye mambo ya Mungu. La pili, funga. La tatu, sadaka, dhabihu. Haya mangapi? Danieli amefanya mojawapo katika haya mangapi? Amefanya jambo gani? La kufunga. Kwa nini anafunga? Anaona muda wa kutoka utumwani umefika. Lazima tutoke utumwani ili Mungu atuletee sasa namna ya kutoka. Ngoja nimtafute Mungu sasa. Ili Mungu akuletee namna ya kutoka kwenye umaskini uko nao, lazima sasa umtafute Mungu sasa. Ili Mungu akujibu maswali yako, lazima sasa umtafute Mungu sasa. Utakapomtafuta ndo Mungu atakusaidia. Sasa Daniel alipona sasa akaingia kwenye maombi siku ya kwanza. Kwanza amepanga tu kesho naanza mfungo, kwa sababu ndani ana dhamira ya kesho aingie kwenye mfungo. Mungu aliona dhamira yake kabla hajafunga. Mungu akaja akamjibu kwamba hata usipofunga, kwa sababu tayari umetaka kutoka, mimi Mungu nakujibu. Kwa Mungu tayari akamtuma malaika, nenda chap chap kwa Danieli, kamwambie tu dhamira yake tu kwanza tayari imeshajibiwa. Dhamira yake tu, ule utashi tu, maamuzi yake ya kusema kesho nahamia kanisani, naenda kuomba siku 21, naenda kuomba siku 6, naenda kuomba siku 7, naenda kuomba siku 3. Tayari tu mimi nimeona dhamira yake, nimemjibu tayari. Malaika anatoka mbinguni anakwenda kwa Danieli ili kumwambia unachohitaji tayari. Wakati anatoka anakutana na mkuu wa anga la Uajemi, anakutana na mkuu wa anga wa Mbagala, anakutana na mkuu wa anga wa mtaa unaokaa, anakutana na mkuu wa anga wa Mwanamtoti, anakutana na mkuu wa anga wa njia panda Neluka, anakutana na mkuu wa anga wa eneo ambao unakaa. Yule malaika wakati anakuja amebeba taarifa. Mbinguni kuna malaika wako, malaika Mikaeli wako, yuko malaika Gabrieli. Kazi ya malaika Gabrieli ni kuleta taarifa. Kazi ya malaika Mikaeli ni kugawa kipigo. Leo tunatuma malaika Mikaeli agawe kipigo kwa anayezuia mambo yako kwa jina la Yesu. Sasa yule malaika anashuka, Gabrieli hajui vita, anashuka tute. Mkuu Anga akasema unaenda wapi? Kwa anga la Kigamboni unaenda wapi? Kwa anga wa chekechea unaenda wapi? Rudi hapa. Rudi hapa, hamna kwenda. Malaika anapambana siku ya kwanza, Danieli yuko tu kwenye mambo, anasema najua Mungu atanijibu. Kumbe Mungu alishamjibu, lakini amezuiliwa. Kama majibu yanayotoka kwa Mungu, kuna liadui linazuia. Sema sasa. Wewe unakati uwe na mahesabu bwana. Kama malaika, nani mtakatifu kama malaika hapa? Kama malaika ametoka mbinguni, ametumwa na Mungu, nenda, anakuja amebeba kabisa, amebeba jambo, nampelekea Danieli, anafika tu anakwama. Na amebeba kitu alichotumwa na Mungu. Ndio maana kuta maisha ya watu wengi wako leo yamekwama vibaya mno. Kwa sababu sisi tunachukulia, unajua, kuna mambo unachukulia ni kawaida. Lakini kwenye ulimwengu wa roho adui anafanya kazi kuliko vile ambavyo unafikiria ni kawaida. Kama malaika ametumwa, amebeba kabisa majibu ya Danieli, anakwenda anakutana na mkuu wa anga. Yule mkuu wa anga anamzuia, anamwambia upenye hapa Danieli, upenye hapa wewe malaika, penye hapa. Malaika anapambana. Danieli yuko kwenye maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, anakazana, ya tisa, ya 10, anakazana, 11, 12, anakazana, anakwenda, anakazana, 13, 14, 15, 16, anakwenda, 18, 19, anakwenda, naomba 20, anasema ngoja kwanza nimalize na 21. Wakati anakazana, mbingu nazo pia zikainuka. Hapa tunajifunza, omba mbele za Mungu pasipo kukoma. Endelea hata kama hujajibiwa. Mbingu zilipofunguka, Mungu akasikia. Aliposikia akamwamuru, mbona nimeshamjibu Danieli, lakini mbona ananiomba lile lile? Nasema omba hilo hilo mpaka mbingu zisikie tena. Mbona anaomba lile lile? Ndipo Mungu sasa akamtuma malaika sasa, malaika Mikaeli, nenda sasa. Naona kama kuna mambo yanaendelea. Yule malaika anatoka usoni pa Mungu, anakwenda anakutana na malaika Gabrieli, amezuiliwa. Akakamata mkuu wa anga la Kigamboni, mkuu wa anga wa Mbagala, mkuu wa anga wa mgeni nani, akakamatwa. Alafu baada ya kuwa amekamatwa, Biblia inasema yule malaika aliyetumwa akachoropoka. Na mimi nasema yule aliyetumwa kwenye maisha yako leo achoropoke. Nasema achoropoke. Nasema aje moja kwa moja kwenye maisha yako, aje moja kwa moja kwenye maisha yako. Yoyote anayenisikiliza mahala popote, ninaamuru malaika wa maisha yako aliyezuiliwa aje. Sema njoo. Gonga na watu wawili watatu wanaokuelewa. Ya rabasererereka. Hey. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kuna mtu ametumwa ili aje kukuinua lakini amezuiliwa. Mwangalie usoni, mwambie kuna mtu ametumwa ili aje kukuinua. Kuna hatua unatakiwa uiendee lakini wanazuia yule Mungu aliyemleta kwako. Leo yule aliyetumwa aachiliwe sasa. Aliyetumwa aachiliwe sasa. Tunakata minyororo aliyowekewa, tunamuondolea moyo mzito aliopewa, tunamwekea moyo mlaini wa kujua kuhusu wewe kwa jina la Yesu. Anaelewa aseme amina, haleluya, glory. Baada ya ibada hii Jumapili, tegemea mashariki iteme watu kwa ajili yako, magharibi iteme kwa ajili yako, kusini tema kwa ajili yangu, kaskazini tema watu kwa ajili yangu. Yoyote ambaye anajisikia kichefuchefu akiniona saa hizi atasema wow, wow, wow. Ninatangaza habari njema ziwe juu ya maisha yako, habari njema ziwe juu ya maisha yako. Anayenielewa sema amina, haleluya, glory. Sema fire, pasua. Mwambie jirani yako usoni, mwambie kuna mara mimi natakiwa kwenda ila pana ugumu sana. Sema tena, kuna mtu nataka nikutane naye. Na hata mchungaji akisema kuna mtu nataka nikutane naye, moyo wangu unawaka sana, naona kuna mtu yuko mbele.
Hali yangu ya ndani ni udhihirisho wa namna hii ambayo inaongelewa. Kama unaamini iwe hivyo. Hujanielewa, iwe hivyo. Mungu atengeneze divine connection. Mungu atengeneze divine connection. Mungu akukutanishe na mtu kwa majira fulani mbele yako. Ninasuka mpango wa Mungu mbele yako. Ninatangaza pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Watoke watu waliotumwa mbele ya maisha yako, watakao kuinua bila kujali mapungufu uliyokuwa nayo. Anayenielewa aseme amina. Hawataiona elimu yako, hawataona cheo chako, hawataona ulemavu wako, hawataona ndoa yako, hawataona watoto wako, hawataona uliozalishwa. Wao wataona moyo wako, na mioyo yao itawatuma waje kwako kukuletea habari njema. Nasema pokea habari njema. Ile hali ambayo unaisikia hata mimi naisikia. Ninasema pokea habari njema. Nasema pokea habari, kamata huyo. Nasema pokea habari njema. Hiyo hali unaisikia hata mimi naisikia. Ninasema pokea habari njema. Anayenielewa pokea habari njema. Hebu sema fire. Yeah, kapa. Pera baba baba shete te te te. Kuna mtu atakuja, ataletwa na Mungu ili wewe uvuke. Hujanielewa wewe? Mungu atamtuma mtu ili wewe uvuke. Nasema Mungu atatuma mtu ili wewe uvuke. Palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Biblia inasema jina lake anaitwa Yohana. Mungu atume mtu kwenye majira ya ukame wako, kwenye majira ya shida yako, kwenye majira ambayo hakuna anayesimama na wewe zaidi tu ya imani ulionayo mbele za huyo Mungu wako. Ninatangaza mbingu zikate rufaa kwa ajili ya kufanya maamuzi magumu juu ya maisha yako. Ninatengeneza ubadaye wako, ninaitengeneza hatima iliyopotea, ninaitengeneza kesho iliyopotea. Anayenielewa pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema fire. Yes. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu aliyetumwa kwa ajili yangu, changamka, njoo, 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 njoo. Kila anayemzuia aliyetumwa kwa ajili ya maisha yangu, ninaagiza njoo kwa jina la Yesu. Wewe uliyetumwa kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uzazi wangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya kanisa langu, wewe uliyetumwa hautazuiliwa. Ninakuinua sasa, ninakuinua sasa, mahala popote pale ulipo, yule malaika akufuate kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe malaika, malaika Mikaeli, ninakuachilia sasa. Nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, kwa jina la Yesu. Sema achia. Hapo umeomba, ulimwengu wa roho umetikisika, kuzimu imetikisika. Yule aliyekuloga anasema nini kinatokea tena? Yule tuliye mzima anainuka tena. Yule tuliyejua tunazika anainuka tena. Yule tuliyejua anakufa anainuka tena. Yule tuliyempa unabii wa kufa anainuka tena. Yule tuliyemletea ndoto ya kupoteza hatima yake anainuka tena. Ninasema unainuka tena. Ninasema unainuka tena. Ninasema inuka tena. Arise. Ninasema inuka tena. Ashukuriwe Jehova aliyekuleta leo hapa. Si umpigie makofi Mungu wako ni mwema. Sema ameni. Ongeza makofi kwa Yesu. Yule malaika akatumwa, nenda pale. Katoka malaika mbele za Mungu, kakuta huyu mkuu wa anga la Uajemi. Uajemi ulikuwa ni mji. Uajemi leo tunasema labda mkuu wa anga wa Mbagala, au mkuu wa anga wa Kinondoni, au mkuu wa anga wa Temeke.
Au mkuu wa anga wa Ilala, hapo Ilala ulipo, mkuu wa anga wa Ilala, mkuu wa anga labda wa mahala fulani, yule mkuu wa anga wa Dar es Salaam. Baadaye yule mkuu wa anga yuko pale kakaa kwenye anga. Kila kinachotoka kuja kwa mtu kwamba ni wakati wake ambao Mungu anataka kumbypass kwenye ulimwengu wa roho, yule mkuu wa anga anazuia. Yuko mkuu wa anga anayezuia. Jema linalokuja linazuiliwa, baya linalokuja linaruhusiwa. Leo mabaya yarudi yalikotoka, mema yote yakufuate wewe kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako usoni, mwambie mabaya mabaya yote, taarifa zote za mabaya lazima zije kwako, nzuri nzuri zote haziji. Mwambie si unalimkosi wewe, mshike mkono, mwambie wewe una maisha mabaya mabaya tu. Akiumwa ndo unatafutwa, akiwa mzima ameshika hela hamna. We kazi yako ni kutibu. Una mganga majeraha, akishapona akiziokota akujui. Safari watakujua. Ayayayaya, amina yako ni kuchukua kifurushi hicho. Safari watakujua. Come on. Safari watakujua. Nasema safari watakujua. Nini kinatokea? Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imekujia. Kuna mtu ananielewa? Sema tena amen. Unakuta kuna mtu yani maisha maovu maovu kwake, mazuri mazuri yote hayaji, yeye mbovu mbovu tu. Msiba anapewa, kavunjika mguu anapewa, kapata kiinua mgongo hapewi hiyo issue. Unapewa issue mbovu mbovu tu. Kafungwa yuko maturubai unapewa yuko maturubai. Gonga na jirani yako, utakutana na mtu ambaye anapewa issue mbovu, maturubai anapewaga yeye. Kwa yani mimi kwa kweli yani unaendaga na malalamiko tu, kuna unajifunga kimtandio chako namna hii. Sasa yani kwa kweli yani, lakini ndio hivyo sasa. Nisaidie na sendo. Mchakalikaji kwenye magumu, safari hii magumu hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumbani mwako. Mwezi huu wa 7 Mungu afanye jambo la kukomesha kiburi cha umaskini kwenye maisha yako. Mwezi huu wa 7 Mungu abadili mambo kuanzia sasa. Abadili msiba ugeuke uwe kicheko kuanzia sasa. Abadili huzuni iwe furaha mbele ya maisha yako. Anaelewa iwe hivyo na kuzidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema tena amen. Ukiona unapata amani zaidi na unasema mbona yote ni ya kwangu, ujue tayari mbingu ziko hapo hapo. Kufunguka kwako ni jambo jepesi sana. Haleluya. Sema amen. Yule malaika alivyomkamata huyu mkuu wa anga, yule malaika aliyetumwa akachoropoka, ndo akaenda kwa Danieli. Sasa amwambia, Danieli. Danieli akaanza kuogopa. Akaambia, we Danieli, kwanza usiogope. Wewe ni mtu ambaye unapendwa sana na Mungu. Yafahamu maneno haya nikwambiayo. Nami nimetumwa sasa kwako. Lakini sijatumwa leo tu. Tangu siku ile ya kwanza ulipoutia moyo wako ufahamu na kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu, tangu siku ile maombi yako, dua yako ilisikiwa. Lakini kuna mkuu, ina maana siku zote naomba, kumbe tayari nimeshajibiwa. Nini kinachoendelea? Kuna mkuu wa anga la Uajemi alifanya nini? Alinipinga. Ndio maana tunapoomba, la kwanza kabisa tunatekaga anga, la pili tunateka hali ya hewa, ya tatu tunateka ardhi, ya nne tunateka bahari, ya tano tunateka mito, ya sita tunateka mahala popote penye msitu ambapo shetani atatenda kazi kutokea hapo. Tunateka ni marango ya kishetani yote yasitende kazi juu yako. Kwani anga hapa yuko mkuu wa anga. Kabla hujafika kwenye anga ambalo linastahili mbingu za Mungu mwenye mbingu, hapa pana mkuu wa anga penye vimondo vinavyopita.
Penye nyungo za kichawi zinazopita hapa, pana wakuu anga, pana barabara za kichawi ziko hapo, kuna barabara za kishetani ziko hapo, kuna vitu vinaendelea, hau wewe mwenyewe hujui. Wachawi wanapodondoka wanaanza kusema, Bwana, sisi tulikuwa tunapishana, wakati tunapishana mkuu naye alikuwa anapita. Unajiuliza, anga lote hilo umepita kwenye njia ya mkuu, imekuwaje? Hapo wana barabara zao, wana namna ya kupita hapo. Pana mkuu wa anga hapo, pana ufalme huko hapo, yuko Malkia mama wa makahaba. Biblia inasema Babeli mkuu, mama wa makahaba, anayekaa katikati ya jua na mwezi. Hapo pana mbingu hapo inayoendelea kwa utaratibu wa kishetani. Ndio maana unapomba lazima uifuate. Sasa mafunuo haya Danieli hakuwepo nayo, alikuwa na mafunuo ambao wengine leo tunayo ya kumwaga maji ya baraka, mafunuo mengine ya kutembea na rozari, lakini Danieli hakupata mafunuo haya. Ndio maana alikuwa bado anasubiri, akijua subira yavuta heri. Kumbe tayari Mungu alikwisha jibu. Na mimi natangaza, pokea wewe mafunuo ili usisubiri kama Danieli. Wewe pokea majibu ya papo kwa papo. Kuna mtu ananielewa au atanielewa wanaonisikiliza kwenye njia ya mitandao? Leo ninatangaza Mungu afanye jambo kwako. Mungu akutoe mahala akupeleke mahala. Haya majibu ya ndoa yamechelewa leo ya wai. Majibu ya kazi yamechelewa leo ya wai. Majibu ya biashara yamechelewa leo ya wai. Na anayezuia yaachie kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina. Yeah! Gonga na jirani yako, mwambie Danieli haya maarifa hawakuwa nayo, lakini we unayo. Kamata anga mwana wa Mungu, kamata hali ya hewa mwana wa Mungu, kamata ardhi mwana wa Mungu. Kwa nini anga yuko mkuu wa anga wa eneo hili? Kwa nini hali ya hewa huwafanya malaika zake kuwa upepo, watumishi wake anawageuza kuwa mwali wa moto? Upepo hii, hewa hii naiweka chini ya mateka wa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini ardhi mahala popote takapotia nyayo za miguu yako nimekupa kupamiliki? Ifanye ardhi saa hiyo imilikiwe na wewe mwenyewe. Yaani unachotaka kitokee, asitokee mmiliki mwingine kajanja kajanja akaleta ubaya juu yako. Leo tunakamata ardhi, leo tunakamata hali ya hewa, leo tunakamata anga. Kila mahala paachie ile baraka yako. Kama ni anga limezuia liachie, kama ni hali ya hewa imezuia iachie, kama ni ardhi iachie. Anayenielewa aseme amina. Hata hiyo ardhi inaweza ikashikilia baraka yako. Mungu akamwambia Kaini, akamwambia hiyo ardhi haitakuzalia. Leo mimi natangaza hiyo ardhi, wewe itakuzalia, wewe itakufanikishia, wewe itakuletea, wewe itakujibu mambo yako, wewe italeta mahitaji yako. Anayenielewa yuko hapa, nasema naye leo, moto tayari umeshuka ndani yako. Anayenielewa yuko hapa, nasema naye leo, ninaona tayari hatua zako zinaachiwa. Hata kama yuko mtu mwingine aliyechukua nyayo zako akazifunga kama fundo, akaziweka kama fundo, akakaza sana kwamba huyu afungwe kwenye hiyo hiyo ardhi, na mimi nasema leo nayafungua mafundo kwenye hiyo hiyo ardhi, iachie baraka, kwenye hiyo hiyo ardhi iachie umiliki, kwenye hiyo hiyo ardhi ikuzalie matunda, kwenye hiyo hiyo ardhi iachie biashara. Anayenielewa sema achia. Sema kama wanaloga kwa kutumia ardhi, wewe ardhi funguka. Ndio maana waliofungwa wengi hatua zao na kuzuiliwa, wanazuiliwa sana kwa kupitia hata ardhi, wanazuiliwa kwa kupitia hiyo hata hiyo ardhi. Kuna vitu nakuta havisogei, kumeshafunga. Ukivaa nia ukasema nasukuma ukuta huu unaozuia, utakutana tu na adui. Adui wa Danieli hakuwa kwenye ardhi wala hakuwa kwenye hali ya hewa, alikuwa kwenye anga. Na maarifa Danieli hakuwa nayo. Biblia inasema siku za mwisho nitawapa mchungaji ajuae neno la maarifa. Nyakati hizi, na sehemu nyingine anasema utukufu wa nyumba yangu wa siku za mwisho utakuwa mkubwa mno kuliko ule wa kwanza. Danieli wakati ule maarifa hayapo.
Yuko tu afu anakaa anasubiri. Malaika ndo anakuja kumtoa, hey, wewe ulijibiwa hata kabla. Ina maana Danieli kama alijibiwa hata kabla, ni kwamba mfungo wake ungeishia siku moja tu. Sasa asante Yesu kwa sababu nilikuwa nataka nianzishe safari, ila asante. Shanijibu. Wacha niendelee kula pizza kwa sababu tayari umeshanijibu. Shetani anaweza akakuzuia akiwa wapi? Nje. Shetani anaweza akakuzuia akiwa nje. Kwa mfano mwingine, shetani anaweza akakuzuia akiwa nje. Yesu wakati anasema sema mwana wa Adamu atakamatwa, atafanywa hivi, ni Petro. Ibilisi akaingia ndani ya Petro, anataka kuwa kikwazo kwa Yesu, lakini akiwa ndani ya Petro. Hapa tunaona shetani hayuko kwenye anga, hayuko kwenye hali ya hewa, si kama unaelewa, ila yuko ndani ya mtu na anamzuia mtu mwingine. Hajaingia kwa ajili ya kumzuia Petro, bali ameingia ili afanikishe kumzuia Yesu. Kwa nini asiingie moja kwa moja kwa Yesu? Unaingiaje kwa Yesu? Mwamba huyo hapa. Kwa shetani alichofanya, anaingia kwa mfuasi wa Yesu. Yesu akati anaendelea huko anaongea, Petro yuko hapa nyuma. Yesu anaongea, Petro akadakia. Yesu akasema, rudi nyuma wewe shetani, wewe ukikwazo kwangu. Ehe. Kikwazo, mtu akikwambia wewe ni kikwazo kwangu, ina maana wewe ni nani? Kizuizi. Akamwambia rudi nyuma wewe shetani, wewe hukikwazo. Shetani hapo yuko wapi? Sio kwenye anga, yuko kwa bibi Mtuntufye. Shetani hapo hayuko kwenye anga, yuko kwa baba Asumani. Anakuzuia akiwa ndani ya mtu. Shetani hapo hayuko kwenye anga, yuko kwa mama Asumani. Anakuzuia akiwa ndani ya mama Asumani. Ndio maana Yesu akasema, kwa haya anayeongea sio Petro, haya anayeongea ni shetani, lakini huyu shetani yuko ndani ya Petro. Akamwambia, ndio maana uwe makini sana na unayeongea naye, kila anachoongea ujue hii ni sauti ya Mungu au ni shetani. Kuna wakati mwingine shetani anajimaliza ndani ya mtu ili akuangamize wewe. Mimi nasema hata akiwa ndani ya mtu utamshinda. Hujanielewa? Hata akiwa ndani ya mtu utamshinda. Hata akiwa kwenye anga utamshinda. Akiwa kwenye matunguli anashindwa vile vile. Akiwa kwa mganga wa kienyeji anashindwa vile vile. Akiwa ndani ya nyumba yako mle mle tunamshinda vile vile. Akiwa ndani ya mama wa nyumba naye anashindwa vile vile. Baba wa nyumba anashindwa vile vile. Mfanyakazi wa ndani vile vile naye tunamshinda. Nasema kila njia atakayoitumia nayo tutamshinda. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mimi nakutangazia madamu uko mahali hapa, hakuna kichawi kitakachovaa ngozi ya kondoo lakini ndani mbwa mwitu hakitajichanganya na wewe, na akijaribu kuonesha makucha yake ataumbuka mchana peupe, ili ijulikane ni saa ya uponyaji duniani kote. Gonga na jirani yako mwambie wacha ajichanganye. Weka dawa yako umafu uone. Alafu unasahau nitakula hata vitu vya kufisha havitanidhuru. Ni nani huyo azuriki huyo? Nani azuriki huyo? Nitakula au nitakunywa vitu vya kufisha navyo havitanizuru. Na unasahau hata tauni haitakaribia imani mwangu. Yaani mahala ninapolala habari ya magonjwa huwa haikaribii pale. Huwa haikaribii pale. Na unasahau amwaminie yeye amekwisha kuvuka kutoka mautini, ameingia uzimani. Jasusi alifia.
Sahau ashindanaye na Bwana. Usitegemee Bwana yuko mbinguni tu, Bwana yuko ndani yangu. Si mimi ninaishi bali Kristo yuko hai ndani yangu. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Nasema wapondwe wanaoshindana maisha yako, wapondwe wanaoshindana kazi yako, wapondwe wanaoshindana uzao wako, wapondwe wanaofanya hila juu ya maisha yako. Hebu sema wapigwe. Piga. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie hili ni jumba la hazina ya maarifa. Shetani hapenyi. Hapenyi. Ukija kwa sura ya kukaa ndani ya mtu, tutakwambia rudi nyuma wewe shetani, wewe ukikwazo kwetu. Naelewa sasa, kwa kuna mashetani yanaweza. Nimekutolea mfano wa kwanza wa Paulo. Anasema nilizuiliwa na shetani, lakini sio kwamba Paulo alipagaa. Hapana. Mfano wa pili nimekutolea wa Danieli. Anaomba yule malaika akawa amezuiliwa asimjibu Danieli. Mfano wa tatu nimekuonesha wa Petro. Petro, Yesu anamwambia rudi nyuma wewe shetani, wewe ukikwazo kwangu. Lakini wakati huo Petro alikuwa ana mapembe, hajapagaa ili useme ni shetani. Yuko tu anaonekana kama mshauri mzuri. Uwe makini na washauri. Mwambie jirani yako, sema unayemshauri wewe uwe naye makini, kwa sababu hata pepo wa uongo anaingiaga ndani yake ili awe kikwazo tu. Sasa kuna wakati unapoanza kuomba, unaanza kuomba hivi, katika jina la Yesu, kila kizuizi, kizuizi. Kuna wakati wewe hujapagaa ila vizuizi viko nje. Kuna wakati wewe hujalogwa ila wameviloga vitu vyako. Ndio maana kuna mtu mwingine hajamloga yeye ila wameloga bodaboda yake. Kuna mwingine hajamloga yeye, wameloga cherehani. Ndio maana ukiingiza cherehani ti ti ti, sindano kiche. Sasa cherehani labda sijapanga vizuri, unalipiga licherehani, hata ukilipiga haisaidi. Unalivuta. Kwanza nianze hapa. Unaanza ting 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 ting, cherehani te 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 te, mara ile kamba kacha. Sasa, leo vipi? Au sijamwaga mafuta ya nazi? Ngani mwage mafuta labda angao nilainishe ili iwe laini ya mafuta breki. Unatia mafuta ya breki, unamwaga kama kikopo chote. Watu ti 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 ti, linalia kete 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 ti, limetoka mnyororo umetoka. Naona bovu la miaka mingi hili, sio la miaka mingi. Kuna roho imeshapanda hapa. Wewe uko salama ila cherehani haiko salama. Kuna wakati mwingine basi gari, roho ya kishetani inaingia ndani ya gari tu, iko ndani ya gari, ukilipiga starter yake au mafuta ya sasa nini? Kumbe tayari kuna roho iko pale, haijaingia ndani yako ila imeingia kwenye vitu vyako. Shetani huyo hajaingia ndani yako ila yuko kwenye vitu vyako. Tunakufyeka ndani ya vitu vyetu. Umeelewa sasa? Kwa kuna wakati mwingine unasema mimi nimeenda kanisani, nimeombewa, mbona hata sijapagaa? Ukimwona mtu amepagaa mapepo ni kwamba kizuizi hicho shetani ameamua kuhamisha utaratibu, asitumie mali zilizomzunguka wala watu waliomzunguka, ameamua moja kwa moja aingie ndani ya huyo mtu amsababishie magonjwa. Ndio kuna mtu mwingine huumwi na unanena kwa lugha, lakini mambo hayaendi. Na kwenda jasusi la mbinguni, unatambulisha ubini wako, jitu la mbinguni hilo hiyo baba. Na kweli mwana wa Mungu duniani anaongea. Ni kweli hiyo.
Sema kweli kweli, lakini akitaka kazi, bosi anayekaa kwenye ile kazi, manager, tuko ndani ya manager. Ndio maana kuna wakati mwingine ni kufunga kweli kweli adui anayekuharibia popote pale, unasema katika jina la Yesu Kristo na tisha popote pale, piga kweli kweli. Saa ingine lijini limeingia ndani ya mtu tu, yani liko ndani ya mtu ili kwa ajili ya kukuzuia. Leo vita vya leo sio vya juu yako. Vita vya leo ni vya kumfuata adui mahala popote alipoingia. Hujanielewa wewe? Vita vya leo sio wewe toka pepo. Leo ni kumfuata kwenye biashara ng'oka, kwenye genge ng'oka, kwenye duka ng'oka, kwenye frame ng'oka, kwa mume wangu ng'oka, kwa mke wangu ng'oka, kwenye mahusiano ng'oka, kwenye kazi ng'oka, kwenye huduma ng'oka. Leo ng'oa ng'oa mahala popote alipokaa. Ng'oka ng'oka ng'oka. Hebu sema ng'oka. Unaelewa sasa? Kwa kuna namna fulani ambayo udili wewe unadili na kule ambapo shetani amekimbilia. Sasa naona yuko kwenye biashara yangu. Naona roho chafu imeingia kwenye matikiti yangu. Naona roho chafu imeingia kwenye korosho. Naona roho chafu imeingia kwenye ndoa sasa. Na shetani yuko ndani ya ndoa sasa. Analeta mvurugano. Huyu akimwangalia mwenzake anamwona ni kizee. Huyu akimwangalia mwenzake anamwona ni kizee. Huyu anamwona Moi Kibaki. Huyu hapa. Huyu akiangalia anaona hapa hatari. Anaona tayari shughuli inaanza. Nimesema nani? Wewe umekumbuka hilo tu. Kwa sababu yani huyu mwanaume ndo mwanaume gani? Yani pu, pu, pu. Kumbe tayari kuna kini macho kinaendelea hapo. Tayari imeshawekewa pale. Kwa kuna wakati mwingine anza sasa. Unasema katika jina la Yesu na kwenda kinyume na kila kizuizi kinachozuia biashara. Wewe nguvu ya giza iliyokaa kwenye eneo la biashara. Omba sasa na issue yako. Nguvu ya giza iliyokaa kwenye eneo la biashara. Nguvu ya giza inayowazuia watu muhimu wanaokuja kwangu wewe na kusambaratisha. Inua mikono yako sasa. Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nimeinua mikono yangu mbele zako Yesu. Naomba unitakase kwa damu yako na kwa roho wako. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu kwa damu yako, kwa damu yako. Roho chafu inayonishambulia leo, naomba iondoke juu yangu. E Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika Gethsemani inene mema juu ya maisha yangu kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu nasimama kinyume na roho ya giza, roho ya ibilisi inayotenda kazi juu ya maisha yangu, naiangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe roho ya kuzimu inayofanya vita na maisha yangu, kwa damu ya Yesu nafanya vita kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu ya giza inayozuia mambo yangu ikiwa nje ya maisha yangu, inayoshambulia miradi, kazi, biashara, watoto wangu, kwa damu ya Yesu nafanya vita sasa, kuanzia sasa nasambaratisha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe jini unayeshambulia mambo yangu, kwa damu ya Yesu leo na kushambulia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, wewe jini unayeshambulia kazi yangu, biashara, ndoa yangu, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, wewe pepo na kuagiza toka, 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 toka kwenye mambo yangu kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, ewe jini, ewe roho ya uharibifu inayoshambulia mambo yangu, leo naagiza toka, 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 achia, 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 Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 achia sasa, achia, achia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe unayezuia mimi nisiinuke, wewe unayezuia watu muhimu wasio kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu achia watu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo unayeniharibia kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, leo nawasha moto, leo nasambaza moto, leo nawateketeza kuanzia sasa. Ewe jini unayewavaa watu, leo nakung'oa, leo nakung'oa. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Leo nang'oa, leo nang'oa yale mapando anayoyapanda adui kwa damu ya Yesu. Leo ng'oka, leo ng'oka, leo ng'oka, leo ng'oka, leo ng'oka, leo ng'oka. Kila kizuizi leo haribika, leo bomoka, leo sambaratika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia mambo yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo niachie, leo niachie, leo niachie, leo achia mambo yangu, achia biashara, anza kuachia. Hebu simama sasa, tangaza vita, tangaza vita. Rakapashetete, rakaparamasetete, rakaparamashetetete, rakaparamasababababa, yekaparamashabababa, yekaparamasabababa. Ombea sasa yale maeneo ambayo unaona yanakuhusu, kila mmoja ombea sasa. Achilia moto, achilia moto sasa, achilia moto, achilia moto. Rakapasatata, yekaparamashabababa, yekaparamasapa, yekaparamashetetete, yakaparamasababababa, yekaparamashatatata, ekapahakapa, yekaparamasatata, yekaparamashabababababa. Wewe unayenizuia, wewe uliyekaa kwenye biashara, wewe uliyekaa kwenye genge, wewe uliyekaa kwenye kazi, wewe uliyekaa kwenye ndoa, wewe uliyekaa kwenye familia, wewe uliyekaa kwenye familia, leo natuma moto sasa. Yakaparamashapapa, ekapahakapo, yekaparamasetetete, yekaparamashababababa. Kila vizuizi leo naving'oa, leo naving'oa, leo nateketeza, naharibu kila vizuizi. Ewe joka, ewe pepo, ewe jini ambao umekaa kwenye biashara, ambao umekaa kwenye kazi, ambao umekaa kwenye huduma, ambao unanizuia, unayezuia mambo yangu, unayezuia mambo yangu, wewe jini uliyekaa kwenye biashara, leo shambuliwa, leo shambuliwa, leo shambuliwa, leo nakushambulia, linakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, linakujia kwa upanga, linakujia kwa moto rao, linakujia kwa upanga wa Roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia njia hiyo, achia njia yangu, achia mafanikio yangu, achia nyota yangu kwa damu ya Yesu, katika jina Yesu. Nasimama kinyume sasa, ninatuma moto, naachia moto, naachia moto kwa damu ya Yesu. Wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, wewe unayezuia kazi, wewe unayezuia biashara, wewe unayezuia ndoa, wewe unayezuia mafanikio, leo nakwenda kinyume na kila vizuizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe kizuizi kwenye biashara, ewe kizuizi kwenye nyumba, ewe kizuizi kwenye uchumi, ewe kizuizi kwenye kazi, ewe kizuizi, leo nashambulia, leo nateketeza, leo napiga vizuizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaviteketeza kila vizuizi ambavyo nimewekewa kwa damu ya Yesu. Ewe kizuizi, leo shambuliwa, leo shambuliwa, leo shambuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu. Ninang'oa vizuizi, ninavunja vizuizi, napiga vizuizi, kila majoka, kila mapepo, kila majini waliosimama ili kwa ajili ya kunizuia kwa damu ya Yesu. Leo nimefunga, imeandikwa kwa namna hii haitatoka, bali kwa kusali na kufunga. Leo nimefunga, ninatangaza kila kizuizi leo nachoma moto, leo moto, moto, moto Moto, linashusha moto, linashusha moto, linashusha moto, hamtazuia, linashusha moto, hamtaniharibia, linashusha moto, linashusha moto, yakaparamashete, kaparamasapapa, linashusha moto, ikapahakapo, ekaparamasetete, linashusha moto, imaseta, ekahakapa, ekapasetete, linashusha moto, imakaparamamamama. Wewe mzimu, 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 wewe mzimu, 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 wewe bibi, wewe bibi, wewe shangazi, wewe mzimu, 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 wewe mzimu wa Kichaga, wewe mzimu wa Kichaga, wewe mzimu wa Marangu, wewe mzimu wa Marangu, na kufyeka leo, leo na kufyeka. Hautazuia kazi, hautazuia kazi, hautazuia kazi, hautazuia biashara, hautazuia pesa, hautaharibu uchumi. Leo fyeka huyo mzimu, leo fyeka enye mizimu, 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 mzimu, mzimu, mzimu unayetokea upande wa baba, mzimu unayetokea upande wa mama, mzimu unayetokea upande wa yule mwanaume niliyekuwa nakaa naye, leo nafyeka. Yabasatata yeketehekata yakapasatata ekaparabashetete. Ewe mzimu unayetafuna biashara, unayetafuna kazi, unayetafuna ndoa, leo nachoma, leo nakutafuna kwa moto. Ishapa yekapasatata. Wewe roho ya uchawi, wewe roho ya uchawi unayezuia wanangu wasinuke, unayezuia nisifanikiwe, kila mmoja omba, iko nguvu ya Mungu hapo. Wakati unaomba, hebu omba, omba, omba. Yakapashetete yabasatata. Wakati mwingine unapoomba, fumba na macho yako, hebu tamka kisawasawa. Hii mashaka, hii masheta, hii makaparaboseka yakaparamashete. Leo naangusha ule ukuta unaonizuia, leo naangusha ile madhabahu inayonizuia, leo naangusha yule bibi mchawi anayenizuia, leo naangusha ile laana inayonizuia. Napenya sasa, napenya sasa, napenya sasa, mimi Kevi napenya sasa. Hii mashakapa ekaparamashetetete ikaparamasetetete yakaparamamamamamama. Huyo Kevi anakuja, anakuja, kaparamasete, anakuja huyo, kaparamashetete ikaparamasetete, anakuja huyo, huyo wa kuinua familia, huyo wa kuinua kanisa, huyo wa kutajirisha kanisa, anakuja ikapasatata. Huyo mwana maombi anakuja, kapahakapa oramasetete. Hebu tangaza, sema anakuja kwenye ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo naangusha zile ngome zinazozuia. Ewe ngome, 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 ewe ngome ya ukoo, ewe ngome ya familia, ewe ngome ya mtaa, ewe ngome ya mtaa, ewe ngome ya mtaa, leo nakupasua. Achia nipenye, achia biashara, achia duka, achia wateja, achia ndoa, achia biashara. Ita unachotaka, njoo sasa, njoo sasa. Yekapasheta yekakakaparabashete, ita unachotaka. Hebu sema njoo, hata kama wameteka, hata kama wameiba. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye. Rudisha, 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 rudisha. Ninaona watu wanarudishiwa. Rudisha, rudisha nyota, rudisha kibali, rudisha mikono, rudisha nyayo, rudisha tumbo la uzazi, rudisha, rudisha hatima yake, rudisha nafasi yake. Hebu sema rejesha leo, rudisha, rudisha mume wangu, rudisha mke wangu, rudisha watoto wangu, rudisha uzazi wangu. Hebu tangaza rejesha. Yekapa yabashata yekata, hiyo mikono inaachiwa, hilo tumbo linaachiwa. Rudisha watu wangu, rudisha wana maombi, rudisha wana maombi, rudisha waimbaji, rudisha watu wa kuomba, Rudisha watu wa kuinua imakapa, rudisha waumini uliowateka. Leta sahi, leta sahi. Nainua sasa, nainua Jumapili, nainua Jumapili iwe ya maajabu, iwe ya miujiza, iwe ya matendo makuu, iwe ya kufunguliwa. Inua sasa Jumapili, inua mikono, maajabu yanaenda. Yekapa, Jumapili iwe ya baraka, iwe ya maajabu, iwe ya uponyaji, iwe ya miujiza, iwe ya wepesi. Naweka wepesi Jumapili. Ombea sasa, hiyo neema iko kwako. Yakaparamashata yededededebosa yakaparamashete yamasatata. Hebu sema rejesha. Mashariki njoo, kaskazini njoo, magharibi njoo, kusini njoo. Anga liachie, hali ya hewa iachie, ile mioyo iliyotekwa iachiwe. Hebu sema njoo. Yes. Inua mikono. Yes. Inua mikono Bwana Mungu. Yaliyozuiliwa, walioyaloga, walioyashikilia, walioyachukua, yaachiliwe yote. Njoo, njoo, lisibakie hata mmoja kwenye mikono ya adui yako. Aliyekuwekea njaa na misiba, tunaiondoa njaa na misiba. Ukame hautatajwa kwako. Yararama. Sema katika jina la Yesu. Inua mikono hivyo, sema kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Taja jina lako, sema mimi Kevi, taja jina lako. Sema naomba unisaidie. Jumapili nipate nafasi ya kuwa kwenye nyumba hii ili kushambulia kizuizi cha pili kilicho ndani yangu kwa damu ya Yesu. Nitie nguvu Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie Yesu, na Jumapili unipe wepesi wa ajabu katika jina la Yesu. Mashauri ya mtu mwovu na yakataa atakayetumwa ili kunishauri kinyume na ibada ya Jumapili, na mzuia kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Vigelegele waliomwona Bwana. Omba yako tu imedhihirisha wewe umekuwa mshindi. Wewe umekuwa mshindi. Piga Yesu makofi, ni mwema. Haleluya. Wow, gonga na watu wawili watatu hivi. Waambie amiri jeshi upo. Mwambie jasusi la mbinguni upo. Mwambie mtu wa mbinguni upo. Mwambie tena mtu wa mbinguni upo. Mwambie mwana wa Mungu duniani upo. Mwambie upo. Mwambie tena upo. Piga Yesu makofi, ni mwema. Wow. Andaa sadaka yako nzuri kabisa ya maombi.